Kama unateua kiongozi leo, ndani ya wiki mbili kiongozi anajiuzuru kwa mawe. Kama unakuwa na mashabiki leo, ndani ya wiki tatu mashabiki wanakwenda jela, mashabiki wanafukuzwa. Maana hivi vitendo hamjazungumza kabisa waandishi wa habari. Mashabiki ambao waliifanya timu iwe klabu bora ya mashabiki, ile tuzo ya mchongo si mnaikumbuka? Wakaitwa mashabiki bora. Hao mashabiki ambao walikuwa wavumilivu. Timu imesajiliwa hovyo, timu inaendeshwa hovyo, wakawa wavumilivu, wakavumilia na timu. Leo hii wametimuliwa, wamefukuzwa. Yaani kama mtu kashika jiwe kaona mbwa yuko mbele kampiga na mawe. Ni tukio la hovyo ambalo nyie mmeshindwa kulisemea. Mimi nalisemea kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa wasemaji wa timu zote na hii ni haki yangu kabisa. Makolo mnaburuzwa mno. Historia pekee ambayo mnaweza kuiandika kwenye kitabu chenu ni historia ya machozi, jasho na damu, kwa sababu furaha hakuna. Hii tukio la kutimuliwa watu, yaani watu wanataka kutoa maoni yao kwamba jamani, mnatuburuza, mnafanya maamuzi ya kuwatimua. Niseme kabisa, mashabiki wa Makolo ambao wametimuliwa, Makolo sio mama yao mzazi. Mimi kama mwenyekiti wa wasemaji nawakaribisha wasiteseke wote waliotimuliwa kwenye timu zao, waliofukuzwa bila heshima, na wakaribisha waje, hawawezi kudhalilika. Yaani timu iliyosajiliwa hovyo wao waliivumilia, alafu mwisho wa msimu wanataka kutoa dukuduku lao, wanafukuzwa. Haliwezi kuwa sawa hilo jambo, na kama mwenyekiti na hapa mudi ishaanza kuchange. Kitendo hiki ni kitendo cha hovyo kimefanyika, mudi imechange kwa sababu kuna haki imedhulumiwa. Kuna watu wamepambana na makosa ya watu wengine wakavumilia msimu mzima. Msimu umeisha, hawa watu hawana mawe, hawana mapanga, hawana bastola, wanakwenda kukutana kuzungumza, mnawafukuza. Polisi washafanya jukumu lao kwamba kuzuia mkutano wao, lakini mmewatimua. Mna hofu na nini? Mtu akiongea ameenda jela, akiongea mwingine mnamfukuza. Mna hofu na nini jamani? Mna hofu gani? Mimi niwaambie, hawa waliotimuliwa wawili ni mashujaa. Mashujaa wa Makolo wamepatikana leo. Wengine wakishindwa kuwaunga mkono wenzao, mwakani zitafika 10. Sasa hiyo mwakani ya ahadi yangu naitoa, 10 zitafika.
Mnawafunga
Na uzuri Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mchezo wa kwanza tu, yaani baada ya wao kujitafuta na mawenge yao haya chupli chupli haya, mechi ya kwanza na Yanga Afrika, ngao ya jamii.
Wanafanya usajili mzuri, wanafanya
Ndugu yangu, sajili mzuri kucha hizo, ufike tu, ufike saluni uweke vidole hivi wapake. Wewe unafikiri usajili mchezo? Wewe unafikiri usajili mchezo ufike tu hivi? Kwa tajiri alikuwa weke, unajua wenyewe mnashindwa kuelewa. Yaani hapa mnanipandisha mudi. Tajiri alikuwa anatoa hela muda mrefu. Shida walikuwa wanasajili watu waovu. Yaani hela haijawahi kuwa shida, shida ilikuwa watu wabovu. Sasa hawa watu wabovu wamewafanya watu wakapata hasira. Wametaka kutoa maoni yao, mnawatimua. Sio sawa. Hii sio fair. Hii neno la kizungu nimeweka. This is not fair. Hawa watu wanatakiwa waende nini? Hivi kuna katiba inaruhusu kwenda mahakama ya rufaa. Kama hawana marufaa, mahakama ya rufaa waje Yanga tawasaidia.
wataitwa na kamati ya maadili.
Sisi Yanga ndo mabingwa na mabingwa tukiongea waje Yanga kesho asubuhi. Tutawasikiza washauri, tutaenda kwa wewe usishinde kuwashughulikia wale. Tuwashughulikie saba, tushinde kushughulikia kesi ndogo ya watu wawili. Hii ni jambo la hovyo na hawa watu watendewe haki yao.
Wapo ambao wanaamini, wanasema migogoro Kariakoo inapishana pishana, pengine msimu huu wao, msimu ujao nyie.
Never. Chini ya uongozi huu wa Engineer Hersi Said, chini ya uongozi huu wa kamati yetu ya utendaji yote, chini ya mfadhili wetu Ghalib Said Mohamed GSM, tajiri pekee ambaye akitaka kuzungumza neno lake ni Yanga bingwa. Yanga haiwezi kurudi kule ilipotoka. Najua dua za watu wengi wenye roho mbaya, roho za korosho, dua za watu wengi wenye roho nyeusi, watu ambao wamepoteza nuru ya maisha, wanaomba siku moja Yanga hii
Kezana.
mpaka vesi ya mwisho, hakuna kupokezana na mtu. Sisi tumewekeza kupata furaha, haiyakuja bahati mbaya. Hawa wakina Godi wananenepa, vitambi vinaongezeka, kuna watu wamefanya kazi ya ziada. Hii mipango tuliyokuwa nayo haijakuja hivi. Injinia wakati anasafiri anakwenda Spain kuchukua mfumo wa uongozaji wa timu, tumekuja hapa watu walikuwa mnakenua kama ngiri, meno yapo huku, kakutumia hela vibaya. Leo hii tunakula matunda ya mfumo. Ndio kwanza misimu mitatu ule mfumo wa La Liga unaonyesha mafanikio miaka 50. Yaani Yanga inaweza akafanya mafanikio miaka 50. Leo miaka mitatu tayari watu mko dhaifu hali, mnaanza kuomba dua mbaya. Na nimesikia kidua kingine, oh, yule msemaji wao, kuna watu wa hovyo.
Yaani kuna mtu amekaa kabisa amenitumia message, mtu wa hovyo, na wewe utakuwa kolo tu. Ameandika eti wewe mtoto unaongea sana wewe, si ukipitia magumu si utaongea nini?
Kwamba
Mimi sijaumbiwa shida. Ali Shaaban Kamwe ni announce hapa. Sijawahi kwenye maisha yangu kuumbiwa shida. Sitapitia kwenye shida as long as nipo Young Africans. Rais wangu ni engineer, GSM yupo. Never hamtakaa mnisikie mimi naongea kama muombolezaji.
Sije ukaja kuwa
Yaani nakaa naongea kama naimbisha beti za kwenye msiba. Pambio, mimi siwezi kuongea kama pambio. Kwa sababu timu nayo, viongozi nayo, na tutawachapa mfululizo. Hii wekeni kwenye kumbukumbu vizuri.
Tutawachapa.
Ambao mnasubiri kwamba eti siku moja na mimi niongee sura ikiwa imesawajika. Unajua kusawajika wewe?
Anasema Utaongea nini?
Najua.
Sasa hilo kuongea nini hawezi kunisikia mimi kwenye shida. Mimi naongea kwenye raha tu.